Unadhani nini hutokea pale timu iliyopoteza mwelekeo inapopata kiongozi anayeelewa uzito wa jezi yake? Manchester United ya leo inaishi jibu hilo, ikipeperusha bendera ya matumaini chini ya mikono ya Michael Carrick, mtu ambaye aliingia kimya kimya kama kocha wa muda, lakini sasa amegeuka kuwa mhimili mkuu wa ufufuo wa klabu hiyo. Carrick si jina geni ndani ya viunga vya Old Trafford, ni zao la ile enzi ya dhahabu ya Sir Alex Ferguson, enzi ambayo iliijenga Manchester United katika ngome isiyotikisika. Leo anarejesha si tu mbinu uwanjani, bali pia utambulisho wa klabu, nidhamu, uthubutu na kiu ya ushindi. Ni kama vile ameichukua ile roho ya zamani na kuipandikiza tena kwenye kizazi kipya cha wachezaji. Tangu aingie kuchukua mikoba baada ya kuondoka kwa Ruben Amorim, Carrick amebadilisha United kwa kiwango kinachozidi matarajio ya wengi. Ushindi katika michezo 10 kati ya 14 si takwimu za kubahatisha, bali ni ushindi wa kazi iliyopangwa, falsafa iliyo wazi na uelewa wa kina na mazingira ya klabu hiyo. Hapa ndipo dhana nzima ya Man United mabegani mwa Carrick inapata maana halisi, si maneno ya kufurahisha, bali ni uhalisia unaonekana kila mchezo. Chini yake Manchester United imeanza tena kuogopwa. Sio tu kwamba imeanza kushinda, bali inashinda kwa uthabiti na mamlaka. Arsenal na Manchester City wamewahi kuingia Old Trafford wakiwa na majigambo yao, lakini wakatoka wakiwa wamefungwa. Chelsea nao wakajaribu kusimama kidete, lakini wakakutana na ukuta. Aston Villa waliokuwa wakionekana wagumu wa kuvunjwa, na hata Liverpool wapinzani wa jadi wakajikuta wakipambana na nguvu mpya isiyokubali kurudi nyuma. Katika mkondo huo wa mafanikio, ushindi wa jana dhidi ya Liverpool ulikuwa kama muhuri wa kazi inayoendelea, ishara ya kwamba kile kinachojengwa si cha muda mfupi, bali ni mradi wa kweli. Haikuwa tu mechi ya alama tatu, bali ilikuwa tamko kwa dunia ya soka kwamba Manchester United imerejea kwenye ramani ya ushindani mkubwa. Matokeo hayo yamefunga milango ya kurejea UEFA, hatua ambayo imekuwa ndoto ya muda mrefu kwa mashabiki waliokuwa wamechoshwa na msimu wa kuyumba. Kama msemo usemavyo, mvumilivu hula mbivu. Sasa matunda ya subira yanaanza kuonekana, na Carrick anaonekana kuwa mkulima sahihi wa mafanikio hayo. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo yote, mjadala mkubwa bado unaendelea. Je, familia ya Glazer itampa rasmi usukani Michael Carrick au wataendelea kumweka kwenye kivuli cha ukocha wa muda? Kwa sasa Manchester United ipo mabegani mwake, na wale waliombeza hapo mwanzo sasa hawana budi ila kuinamisha vichwa vyao chini kwa aibu na mshangao.